Kaoneka yule pale anasema uende kwenye jimu yake akakutrain ili uje kuwa bondia mzuri. Uko tayari?
Yaani nikisema Kaoneka ni bondia mdogo sana. Sio kumpiga Mandonga akawa bondia mkubwa. Kaoneka ni bondia mdogo na bondia muoga, sawa, katika michezo ya ngumi. Mandonga hajawahi kupigwa akasema mimi ngumi leo sipigani, mimi ngumi sitaki tena. Nadhani hata wewe ulivyonioji hujapata sera kama hiyo. Mimi mwana sports afu mimi mwana michezo. Yaani ninachoahidi mimi iko hivi, yani kila alopita mbele yangu akae akijua nitakutana naye na atanijua maana Mandonga ni nini. Hivyo.
Kwa tena unataka rematch na Kaoneka?
Sio Kaoneka tu, yani wote walionipiga mimi wasubirie daraja hapo mbele. Ninao, sitawaacha salama. Mimi naitwa Karim Mandonga mtukazi.
Unamwambiaje Semunyo akupe fight gani nyingine?
Yaani mimi kama nilivyokuambia, hapa yenyewe kuna fight iliandaliwa ya Karim Mandonga ya mwezi wa 9, sawa bwana, anacheza na Mkongo. Umeelewa? Bado hajachoka kazi. Na Karim Mandonga hajachoka kazi kwa sababu mapromota wako pamoja na Mandonga na Mandonga yuko pamoja na mapromota.
Kwa Mkongo anakuja.
Kwa hiyo kisports silaumu sehemu ninayopoteza. Namsifia bondia mwenzangu alionipiga, nampa hongera zake, lakini akae akijua kwamba yule mtu hajapoteza tamaa na hajaacha mazoezi, bado anajikeep busy kwenye mchezo wa ndondi. Kwa hiyo Mungu akipenda, wakati wote tunakutana, tutapigana ngumi vile vile tu, hamna hadithi nyingine.
Tunakuwa na kauli gani mbiu mpya?
Kauli mbiu Mandonga mtukazi anaendelea kuwasilimisha. Mtumbwi wa Kibwengo ni mtumbwi wa Kibwengo tu, huwa uvushi watu mtoni. Ukivuka wewe una zali lako kaka, hujapangiwa kuondoka kwa Mwenyezi Mungu.
Liwalo na liwe.
Amina sana.